Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga hatimaye ameweza kuzungumza jioni hii na kufunguka ama kutangaza ya kuwa maandamano ya nchi nzima dhidi ya Rais William Ruto yataweza kurejeshwa tena nchini kuanzia siku hii. Kabla niweze kuendelea na taarifa hizi, chukua sekunde yako moja uweze kubonyeza alama ya like na usubscribe. Kiongozi wa Azimio One Kenya Raila Odinga ameujibu utawala wa Kenya Kwanza baada ya kukejeli upinzani kwa kufuta maandamano ya wiki hii. Katika ripoti iliyopeperushwa na NTV sasa hivi, Raila amesema ataendelea na maandamano ya amani licha ya maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi, akisema Azimio hakuwa ametoka nje ya barabara, akitangaza kwamba watarejea hivi karibuni. Lakini Raila aliweza kuzungumza maneno haya alipowatembelea waathiriwa wa ukatili wa polisi katika hospitali ya Mama Lucy ambayo rekodi zilionyesha kuwa jumla ya watu 23 walilazwa mahututi. Pia alitembelea hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ambapo watu 15 walitibiwa majeraha ya risasi. Jana serikali ilijivunia jinsi ilivyoshughulika na waandamanaji wakati wa maandamano ya siku tatu ya wiki jana yaliyoitishwa na muungano huo wa Azimio la Umoja. Akizungumza siku ya Jumanne, Kindiki alisema kuwa kutokana na mashambulizi hayo makali, Azimio aliendeleza miguu baridi na kusitisha maandamano ya Jumatano. Akizungumza nchini Italia, Rigathi Gachagua alimkejeli Azimio akisema uamuzi wa Odinga kusitisha maandamano ya wiki hii ni kuwafurahisha wafuasi wake, akiongeza kuwa maandamano hayatakuwapo tena. Kama unataka kutazama video hiyo ambayo Raila Odinga aliweza kuzungumza maneno hayo akitangaza ya kuwa maandamano yataweza kurejea, video hiyo iko katika YouTube channel ya NTV, na ukiweza kufuatilia katika YouTube channel hiyo utaweza kupata full video na uweze kumsikiza Raila Odinga akiweza kuzungumza maneno hayo. Nikimalizia, ningekukumbusha uweze kulike video hii na kusubscribe na pia ubonyeze kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika YouTube channel yetu mpya, usubscribe huko kwa taarifa zaidi.